Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF leo limeondoa zuio la vyombo vya habari jijini Dar es Salaam kuandika ama kutangaza habari zinazomhusu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na kuvitaka vyombo hivyo kutoa ushirikiano kwa mkuu huyo wa mkoa katika kuchochea maendeleo ya wananchi na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla. Tujiunge na Hamisi Suleiman kwa taarifa kamili.
Tamko hilo linafuatia mazungumzo ya viongozi wa Jukwaa la Wahariri wakiongozwa na mwenyekiti wake Theophil Makunga na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Makonda kutaka kubaini kilichotokea baada ya Bwana Makonda kudaiwa kuvamia ofisi za Clouds zilizopo Mikocheni ili kutafuta njia ya kwenda mbele katika utekelezaji wa majukumu ya kitaasisi kwa manufaa ya wananchi, ikizingatiwa kuwa zuio hilo ambalo lilianza kutekelezwa mwezi Machi mwaka huu limedumu kwa muda mrefu.
Hata sasa mahusiano yetu ya jukwaa ya waandishi wa habari na yeye yabadilike. Alichokuwa anasema ni kwamba, kama mmemsikia vizuri, anasema kwamba yeye mtazamo wake kwa waandishi wa habari ni ule ule, samahani ya waandishi wa habari yeye anaipokea ile ile. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lile tukio limetokea, yes, amekiri kwamba lile limetokea na kweli lilitokea kama lilivyotokea, lakini dhana ambayo tokea haikuwa ile.
Nimepata fursa ambayo nadhani hakuna yeyote aliyeipata katika mgogoro huu. Mimi nimepata fursa ya kuzungumza na Ruge, nimepata fursa ya kuzungumza na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimepata fursa ya kuzungumza na hao waliokwenda mafichoni, nimepata fursa ya kuzungumza na wanahabari walioko newsroom pale Clouds, na nikasikiliza pande zote. Ndiyo, kuna kitu ambacho watu wanakitafuta hapa, kwamba mtu aseme samahani. Sasa samahani ile anaomba vyombo vya habari au anaomba Ruge au anamuomba nani? Hilo tutamwachia yeye. Lakini tulielezwa mazingira, na katika mazungumzo yale huyu mkuu wa mkoa alikuwa na ulinzi ambao anao mpaka sasa hivi. Akiingia sehemu yoyote, kuna sehemu ambapo kosa unaweza ukaona lilipotokea. Akiingia sehemu yoyote, na hasa kipindi kile ambacho alikuwa kwenye mchakato wa kupambana na dawa za kulevya na hali ni tete, akawaacha nje walinzi, kikatokea cha kutokea, wangeweza kusema kapewa hela, kwa sababu sijui kama ni sahihi kusema, lakini walinzi wanamlinda, lakini pia wanaangalia mwenendo wake.
Akizungumza katika mkutano huo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema hana tatizo na vyombo vya habari na kwamba ataendelea kutoa ushirikiano katika utendaji kazi na vyombo hivyo.
Mwishoni, kwa picha walivyoielewa viongozi wetu wakasema hakuna haja ya kuendelea kuwa na huu mgogoro. Tunauachaje huu mgogoro? Tunatokaje kwenye huu mgogoro? Zikaja proposal mbili. Ya kwanza ni kwamba sisi kama TEF hatuna ugomvi na wala hatuna sababu ya kubaki na kifungo kisichokuwa na muda, sababu kama ni adhabu imeshatolewa na waandishi wameshatekeleza yale ambayo tulishakwisha kuyaelekeza, lakini ni wajibu wetu pia kuwapa habari wananchi. Tukae pamoja, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Uko tayari? Niliwajibu mwenyekiti na makamu mwenyekiti, mimi niko tayari siku zote, kwa sababu naelewa na watu wote wanajua mahusiano niliyokuwa nayo mimi na Clouds, na hakuna mtu asiyejua upendo niliokuwa nao na watu wa Clouds. Hatuwezi kuchukua huo ukawaingiza watu wengine ambao hawahusiki. Kama ni tofauti ni za kwetu sisi, lakini haziwahusu waandishi wote katika nchi yetu.
Kilichotokea baada ya Mheshimiwa Rais kusema alichosema ni mimi kumpigia mwenyekiti wa TEF, kwa sababu professionally nisionekane na kwenda tofauti, kwamba umesikia lile lile, kimsingi ni agizo, lakini nisionekane naenda kinyume na TEF inavyokwenda. Hebu nipeni ushauri nifanye nini?
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.